Ni matumaini yangu umzima afya njema, mtazamaji wa MCL Magazetini. Karibu katika kipindi hiki. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali makinika nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo Boniface Meena, mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi, yeye anampasha msomaji japo kwa kifupi kuhusu kile walichomwandalia kwa siku hii ya leo.
Kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo tutakuwa na story kuhusu taasisi sita zilivyovurugwa na mgogoro wa CUF. Tukizungumzia taasisi zilivyogongana kutokana tangu mgogoro wa CUF ulipoanza. Kwa kuna mahakama, kuna bunge na taasisi nyingine nne ambazo zipo kwenye hiyo taarifa yetu. Unaweza ukapata gazeti la Mwananchi na kuweza kujisomea ili kuweza kupata taarifa kwa undani zaidi. Lakini vile vile tuna story kuhusu bomoa bomoa inayoendelea. Kuna nyumba za ibada zaidi ya 30 pamoja na vituo vya afya, vituo vya mafuta ambavyo vinaweza vikabomolewa na kukumbwa na hiyo bomoa bomoa. Sasa tumejaribu kuangalia madhara yake ni nini. Kwa hiyo unaweza ukapata gazeti la Mwananchi ukaweza kusoma na kuweza kupata taarifa zaidi. Bali na hilo, vile vile kwenye hiyo bomoa bomoa kuna Profesa J, mbunge wa Mikumi, amezungumzia bomoa bomoa ya nyumba yake ambayo alijenga kwa ugumu kutokana na mambo ya mziki. Amejaribu kueleza nini alichopitia na mambo ambayo yanamkumba kutokana na hiyo bomoa bomoa. Ukiacha hiyo, tuna taarifa kuhusu Heche, mbunge wa Tarime vijijini ambaye alikamatwa na polisi na kuachiwa, na ukitaka kujua nini kilichotokea amekamatwa na kuachiwa, unaweza kupata gazeti la Mwananchi. Vile vile kuna taarifa kuhusu viongozi pamoja na wanachama wa Chadema ambao walikamatwa Chato, wameweza kusota mahabusu kwa siku 21 japokuwa mahakama ilikuwa imeweza kutoa dhamana. Kuhusu michezo, unajua tena mambo ya Simba na Yanga. Simba wako South Africa na Yanga wako Morogoro, lakini leo tulikuwa tumechambua mambo ya timu ya Simba. Wanazungumzia Simba hii ilivyo ni kama haikamatiki kutokana na vifaa ilivyo navyo. Kwa hiyo ukitaka kujua vifaa vile vimechambuliwa vipi na mechi walizocheza huko nje ya nchi walipo kosa nani Afrika Kusini, unaweza kupata gazeti la Mwananchi leo ukaweza kujipatia taarifa zaidi, na kwa kuwa limesheheni kila kitu, zipo hizo na taarifa nyingine nyingi tu kuhusu michezo, kuhusu boxing, kuhusu nini, mtajua mkipata gazeti la Mwananchi.
Baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, na sasa tugeukie gazeti la Thecitizen ambapo Siriakus Buguzi, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti hili, yeye anamwambia msomaji ni kitu gani kwa leo umemwandalia.
Asante sana Alex Malanga, na ni asubuhi na mimi ndo napata chai yangu hapa sasa hivi, nikijiandaa kufunua gazeti la Thecitizen vizuri. Lakini kuna habari mbalimbali ambazo ziko katika gazeti hilo. Ya kwanza ikiwa ni ambayo tumeipa uzito kabisa ni ile ambapo kwa miaka mingi kumekuwa na changamoto katika kuhakikisha kwamba vituo vya afya vinapata damu ya kutosha. Mara nyingi mpango wa taifa wa damu umekuwa ukilalamika kwamba wanashindwa kufikia zile target zao za kukusanya lita units 460,000 kila mwaka. Lakini sasa kuna mbinu ambayo Wakorea wanaweza katushirikisha sisi kama Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunafikia hayo malengo ya ukusanyaji damu. Sasa hiyo mbinu ikoje na inakuja katika muktadha gani? Ukisoma gazeti la Thecitizen leo utajipatia kwa undani zaidi. Habari ya pili, tunaangalia uchaguzi. Unajua nchi za jirani Kenya na Rwanda ziko katika mchakato wa uchaguzi, na jana Rwanda ndo wamepiga kura. Sasa sisi tunawapa highlights mbalimbali na tunawapa uchambuzi kuhusiana na huu uchaguzi unamaanisha nini kwa Tanzania, unamaanisha nini kwa Warwanda wenyewe au wa Kenya wenyewe. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa undani unaweza ukachukua nakala yako ya Thecitizen. Tuna habari pia kuhusiana na masuala ya kulipa kodi. This time polisi sasa na wenyewe wanajaribu kupanua wigo wa kuwatafuta wale ambao wanakwepa kodi katika hivi vifaa vya kielektroniki vya nyumbani, vifaa vya nyumbani vinavyotumika nyumbani. Sasa wameongeza muda wa kujaribu kufuatilia katika maduka mbalimbali, katika vituo mbalimbali ambapo hivi vyombo vilikuwa vinauzwa na Kuwakamata wale ambao watakuwa na vifaa ambavyo kwa namna moja au nyingine vimekwepa kodi. Sasa iko katika mtindo gani na ni lini na polisi wenyewe wana malengo yapi hasa hasa ambayo ni makubwa zaidi? Soma gazeti la Thecitizen uweze kujipatia kwa undani zaidi. Asanteni sana.
Tuhitimishe kipindi chetu cha MCL Magazetini kwa kuangalia gazeti la Mwanaspoti ambapo tunakutana na Saidi Pendeza, msanifu wa gazeti hili. Yeye anatuambia ni nini ambacho kwa siku ya leo wamemwandalia msomaji.
Na nashukuru. Katika gazeti letu leo la Mwanaspoti, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na Yanga wanajivunia kikosi chao. Je, ni kikosi gani hicho? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti, utakutana na hiyo habari kwa kina. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo, Mwanjali wamekabidhiwa beki ya Simba. Je, atacheza na nani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine kubwa ni kuhusiana na kinachoendelea kuhusu kesi ya Yusuf Manji. Je, ni kitu gani? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Katika upande wa habari za kimataifa, kubwa ni kuhusiana na Liverpool wamepangiwa mpinzani wao katika mechi ya kufuzu kwenye michuano ya Champions League. Je, ni mpinzani gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Kwingineko kwamba Cristiano Ronaldo anamshangaa Neymar kuondoka Barcelona. Je, amesemaje? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Kubwa nyingine ni kuhusiana na mechi ya Arsenal na Chelsea wanacheza kesho Jumapili. Je, kuna nini kinachoendelea kuhusu kambi za hizo timu zote? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari nyinginezo. Usajili, wachezaji ambao wanatakiwa wauzwe na ili Arsene Wenger amsajili mchezaji Thomas Lemar, basi wapo katika gazeti la Mwanaspoti. Habari hizo na nyingine nyingi, pata nakala yako. Nashukuru.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia kupata undani wa habari hizi, tafadhali tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na asubuhi njema.